Karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu tarehe 12 ya mwezi wa 7. Na tafakari yetu tutaipata katika Injili ya Mathayo sura ya 10 aya ya kwanza hadi ya 7. Inazungumza juu ya Yesu ambaye kama tabia ya watu wakubwa duniani wanavyotaka utume wao, ndoto zao ambazo walikuwa nazo ziweze kuendelezwa kizazi na kizazi, lazima watafute wasaidizi, atafute stafu yake nzuri ya kuweza kuendeleza zile ndoto na maono ambayo ako nayo. Yesu ili kuweza kuendeleza ile kazi aliyotumwa na baba yake, anawachagua mitume na anawapatia majina mitume hawa 12. Kuna jambo la kujifunza hapo. Ya kwanza, anawaita alafu baadaye anawapatia majina ili waweze kufanya kazi yake. Kwa nini anawapatia majina? Jina linabeba utambulisho. Jina linabeba nafsi. Unaweza ukawa na jina ambalo likaja likakuletea shida katika swala zima la huduma ambayo uko nayo mbele yako. Mfano, Simoni ambaye Yesu alimuita Petro. Huyu Simoni maana yake sikupendwa. Na Yesu akaona kwamba hawezi kumkabidhi sikupendwa kanisa lake, akamwita Petro jiwe. Na wataalamu wanasema kwamba mara nyingi sana maanguko aliyokuwa nayo huyu Simoni Petro katika safari yake ya kusimama katika huduma ilikuwa inaendana na lile jina alilokuwa nalo. Muombe Mwenyezi Mungu katika safari yako ya kuitwa, kama vile wengine ambapo wamekuwa wakipewa majina, simamia jina lako la ubatizo ambalo ulilopewa, acha yale majina mengine ya nyumbani. Na la pili ambalo Yesu analotufundisha katika kuweza kuwaita hawa mitume, aliwaita 12. 12 maana yake wanasimama kwa niaba ile ya makabila 12 ya lile taifa la wana wa Israeli, watoto wa Yuda, watoto wa Yakobo. Na anawapatia nguvu ya kuweza kutoa pepo wachafu, kupoza magonjwa na udhaifu wa kila aina. Jambo hili naomba ujifunze sana. Katika Yesu kuwapatia nguvu wale mitume wake ambao majina yao tumeyasikia hapa, usije ukasahau Yuda ambaye alikuwa mmoja wapo katika timu hii, naye alikuwa na uwezo wa kuweza kutoa mapepo na kuweza kuponya magonjwa, zaidi ya kwamba alikuwa ana mipango ya kuwa mwizi, kuja kumuuza Yesu, alikuwa anaiba zile fedha. Kwa hiyo katika timu hii ya Yesu ambayo ako nayo, hata ya kina Simoni Petro ambao mara nyingi walikuwa walopokaji, walikuwa na uwezo wa kutoa mapepo. Kwa hiyo kitendo cha kutoa mapepo huwa inakuwa ni kipaji ambacho Yesu mwenyewe anampatia mtu. Anaweza kuwa na tabia mbaya za ajabu, lakini nguvu ya Mungu ambayo iko naye ndani mwake inampelekea huyo mtu kufanya baadhi ya mambo hayo. Na katika timu hiyo kulikuwa kuna watu ambao walikuwa na tabia tofauti, umri tofauti, elimu tofauti na hata imani. Na tawachukulia watu wawili. Alikuwepo mtu mmoja alikuwa anaitwa Mathayo. Huyu alikuwa ni mtoza ushuru. Mara nyingi sana Yesu alivyokuwa anawaita watu alikuwa anaangalia historia zao. Alipaswa kuweza kuwa anafanya kazi hekaluni, lakini akawa anafanya kazi za kutoza ushuru katika mambo ya kodi. Yesu akamuita. Hakuangalia historia yake mbaya, akamuita kwa kazi hiyo. Watu wote walimtazama mtoza ushuru kama ni mtu mbaya, na tena walizungumza kwamba watoza ushuru watakuja kuwa ni kuni katika moto wa milele. Humo ndani alikuwemo Simoni Mkananayo ambaye alikuwa anaitwa Zelote. Zelote walikuwa ni kundi la Wayahudi ambao walikuwa ni wale wenye zili ya ndani, moyo wa ndani wa kuwachukia wageni wote ambao wanakuja kutawala katika ile nchi, na walikuwa wanatembea na mapanga. Wakimkuta Myahudi ambaye Amejihusisha na serikali ya Kirumi, alikuwa anajitoa muhanga, anamuua hapo hapo kwamba amekuwa ni msaliti. Kwa hiyo Yesu anamuita huyu Simoni Mkananayo, yule watu wenye msimamo mkali wa kujitoa muhanga, aingie katika timu hii ya mitume wake. Niambie, Mathayo alikuwa mtoza ushuru na huyu Simoni Mkananayo walikuwa wanatazamana namna gani? Fundisho. Katika kuweza kuitwa kufanya kazi ya Bwana, ametuita watu wa tabia tofauti, elimu tofauti, uwezo tofauti na umri tofauti. Unaweza ukawa na moyo mkubwa sana wa ile zeal ya ndani sana ya kujitoa muhanga kama huyo Simoni Mkananayo, na ukakutana na watu wengine kama kina Mathayo ambao wameitwa tu kwa sababu walikuwa na tabia mbaya, lakini wameitwa. Usijione kama wewe ni bora sana kuliko wenzako. Wavumilie, wapokee. Wote tumeitwa kwa ajili ya kazi ya Bwana. Kusemana vibaya, mitazamo mibaya katika swala zima la utumishi wa Mwenyezi Mungu haifai. Tunafanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Yesu ametupatia vipaji na uwezo tofauti. Tupokeane katika huduma mbalimbali ambazo tuko nazo kwenye familia, kwenye vikundi, kwenye jumuiya, kwenye makanisa. Tupokeane kama wahudumu wa Kristo. Tusisemane kunyosheana vidole, huyu anafanya hiki, huyu ni mlevi kama Simoni Petro, hata kama alikuwa ni mlevi Yesu amemuita. Huyu ni mwizi kama Yuda, hata kama ni mwizi lakini Yesu alikuwa amemuita. Huyu alikuwa mtoza ushuru na historia mbaya, lakini Yesu alimuita. Na wewe ambaye ni Simoni, ambaye ndio ni kindakindaki katika mambo ya Yesu, wavumilie wenzako. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.